Rigathi Gachagua adaiwa kuanza mazungumzo ya kuungana na upinzani ili kupambana na Ruto mwaka 2027, asema Gen Z ndiyo silaha yao. Kalonzo na Gachagua wanasemekana kukutana kwa siri kupanga mbinu ya kumshinda Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa Gachagua kushinda katika mpambano na Ruto itakuwa ni kisasi switi dhidi ya rais ambaye anadhani amemwondoa katika nafasi ya naibu rais baada ya kumsaidia sana kushinda urais katika eneo la Mlima Kenya. Viongozi wa kambi za Kalonzo na Gachagua wanahisi kuwa mkataba wa kisiasa kati yao unaweza kuundwa hivi karibuni kabla ya mwaka mpya. Maanzo ambaye ni mmoja wa manaibu katibu wakuu wa chama cha Wiper alisema kuwa wako katika mazungumzo na wanatafuta washirika wapya kwa ajili ya muungano na kwamba wanatarajia kuwa na muungano mpya ifikapo Christmas. Tunafanya kazi kwa muungano mpya na tunatafuta washirika wapya. Muungano utakuwa tayari kabla ya Christmas. Kwanza tunahakikisha tuna vyama vingi vinavyoshirikiana na sisi, Maanzo alisema. Mlima Kenya ni moja ya maeneo tutakayoshirikiana nayo, aliongeza. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni rafiki wa karibu wa Kalonzo anaweza kumsaidia kumpatia Kalonzo uungwaji mkono hasa katika eneo la Mlima Kenya. Jumapili Kalonzo alikuwa Eldoret akielekea Nairobi akiwa na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni na aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Hata hivyo, Rais Ruto anaonekana tayari kukabiliana na matokeo ya kutokuelewana na Gachagua. Katika ibada ya kanisa huko Kakamega, Ruto alisema ameumaliza siasa za kutishiana, hoja ambayo ilisisitizwa pia na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi. Yote yale yaliyokuwa yakituletea shida tumeyatatua, ikiwemo changamoto za kiuchumi. Sasa mwaka huu hadi 2027 utakuwa ni kipindi cha kazi. Siasa za kutishiana zimeisha. Sasa tumeungana kama Wakenya kutoka maeneo yote ya nchi, Rais Ruto alisema. Mpango wa Kalonzo umekuwa wazi kwa miezi kadhaa. Yeye ni kiongozi pekee mkubwa ambaye alijitokeza hadharani kumtetea Gachagua tangu kuondolewa kwake katika nafasi ya naibu rais mnamo Oktoba 17. Aliyekuwa makamu wa rais pia alikuwepo hospitali ya Karen ambapo Gachagua alilazwa baada ya kuugua maumivu ya kifua wakati wa mchakato wa kumwondoa kwenye Senate. Kwa kweli Kalonzo alikusanya washirika wake wa Wiper bungeni kupinga hoja ya kumwondoa Gachagua katika nafasi ya naibu rais. Kwa wale waliojichukulia hatua kinyume na agizo lake, kiongozi wa Wiper alichukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya wabunge waliopiga kura kumwondoa Rigathi Gachagua. Baadhi ya washirika wa Kalonzo kama vile Maanzo hivi karibuni wameonekana hadharani wakimuunga mkono Rigathi Gachagua, ikiwa ni pamoja na wakati wa vikao vya mahakama kuu huko Mlimani. Kadri Gachagua anavyoonekana kutimuliwa kutoka UDA, mpango wa Kalonzo unaweza kuharakishwa. Mtaalamu wa siasa Profesa Gitile Naituli aliambia Star kuwa ni suala la muda tu kabla ya Gachagua na Kalonzo kuungana. Naituli ni aliyekuwa kamishna wa tume ya uzalendo na umoja wa kitaifa na pia ni profesa wa usimamizi wa biashara na uongozi. Naituli alisema kuwa hali za kisiasa zitawalazimu wakazi wa Mlima Kenya kumwelekea Kalonzo huku wakipanga kisasi cha kisiasa dhidi ya Rais Ruto. Watakuja pamoja kwa sababu hawana budi. Si Kalonzo na Gachagua wanaungana, ni wakazi wa Mlima Kenya wanatafuta mbadala Ruto. Naituli aliiambia Star kwa simu, Gachagua alikuwa amejiweka kama kiongozi mkuu wa Mlima Kenya na mtu wa hadhi sawa na Ruto. Kwa vile Mlima Kenya haina kiongozi na wanataka kumwondoa Ruto, kwa kumwondoa Gachagua watatupa nguvu zao kwa yeyote wanayemwona ana uwezo wa kumshinda. Kalonzo ameongeza juhudi zake katika eneo la kati ambapo jana alikuwapo katika kaunti ya Murang'a akihudhuria tamasha la Injili katika uwanja wa Kimoroni Kenor. Kalonzo pia ameendelea kufanya juhudi za kuunganisha makundi ya kihistoria ya Wagiriki na Wakamba ambao mara nyingi hutambua kila mmoja kama Athonua, mke wa ndugu. Amefanya maendeleo muhimu katika kuleta umoja kati ya jamii hizi, kizingiti muhimu anacholenga kushawishi ili kuendeleza azma yake ya kuwania urais wa mwaka 2027. Najua vizuri kuwa kuna mazungumzo na mawasiliano na macho yote yako kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Ni mapema kusema kitu, lakini kuna uwezekano mkubwa wa Kalonzo na Gachagua kuwa upande mmoja katika uchaguzi ujao, alisema mshirika wa karibu wa Kalonzo alipozungumza na The Star kuhusu mipango inayoendelea. Wachambuzi wanasema kuwa kumsaidia Gachagua katika kipindi hiki kigumu kutamfaidisha Kalonzo ambaye ana hamu ya kushinda kura kutoka Mlima Kenya yenye idadi kubwa ya wapiga kura katika azma yake ya kuwania urais mwaka 2027. Kwa mujibu wa mkakati unaoandaliwa na washirika wao, Kalonzo na Gachagua wataunda muungano mkubwa ambao utateua mgombea mmoja wa pamoja ili kuhakikisha kuwa Ruto anakuwa rais wa kipindi kimoja tu. Hakuna rais wa Kenya ambaye amehudumu kwa muhula mmoja tangu uhuru. Katika mahojiano na The Star, naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi alisema kiongozi wa Wiper anatafuta washirika kutoka kwenye mapigano makubwa dhidi ya Ruto. Kile ninachojua ni kwamba tunataka kila Mkenya awe upande wetu na kuwa sehemu ya chombo hicho cha kubadilisha nchi, Mwangangi alisema. Tunahitaji kila mtu ajiunge na meli mpya, ikiwa ni pamoja na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kama Wiper tunakwenda kwa Wakenya wote wanaofikiri kama sisi ili kuungana katika safari hii ya mageuzi itakayookoa nchi. Hali ya kuunga mkono muungano huu pia imeonekana kwenye kambi ya Gachagua. Wafuasi wake wanamsihi aungane na Kalonzo na wanasiasa wengine wenye mwelekeo sawa. Mbunge wa Kirinyaga Njeri Maina alimshauri Rigathi Gachagua kuunda timu na Kalonzo na wanasiasa wengine. Kwa heshima naomba uungane na viongozi wengine kama Kalonzo, George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia na Fred Matiang'i aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa serikali, Njeri alisema kwa Gachagua. Pia wakili wa Gachagua Ndegwa Njiru alisisitiza umuhimu wa uhusiano rasmi wa kisiasa kati ya Kalonzo na Gachagua. Tunahitaji kupanga vizuri, tutamwambia Gachagua atafute marafiki wengine ili tuunde serikali ijayo, Ndegwa alisema huko Kirinyaga wiki iliyopita. Kuna rafiki aliyetusaidia aitwaye Kalonzo Musyoka, wabunge wake wote walipiga kura hapana kwa hoja ya kumuondoa Gachagua. Gachagua, enda mtafute yule mwanaume. Hata hivyo, mpango wa muafaka kati ya Gachagua na Kalonzo haujapokelewa vizuri na kila mtu, ikiwemo baadhi ya viongozi ambao hawampendi Rais Ruto. Viongozi wengine wameonya kuhusu hatua hii. Aliyekuwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana ambaye alikuwa mshirika wa Kalonzo zamani anasema kuwa hatua ya kiongozi wa Wiper inaweza kuonekana kama ya kikabila kwa kuzingatia tu Mlima Kenya. Profesa huyo wa chuo kikuu alisema kuwa washauri wa Kalonzo wanamzungusha, akisisitiza kuwa itikadi ya kitaifa ndiyo itakayoshikilia uchaguzi wa mwaka 2027 na si siasa za kikabila. Naituli pia anashutumu timu ya Kalonzo kuhusu jinsi wanavyotekeleza kampeni zao, akisema ni wakati kwa Kalonzo kujitenga na timu yake na kuchora njia yake mwenyewe. Udhaifu ninaouona katika timu ya Kalonzo ni kwamba wanataka kufanya kampeni kama timu, sidhani kama kundi limewahi kuchukua uongozi. Uongozi huchukuliwa na watu binafsi, Naituli alisema. Kwa mfano, Ruto alifanya kampeni peke yake na kuwa rais. Hawa watu wamekwama katika kundi. Rais lazima awe kiongozi wa kundi, lazima akabiliane na matatizo yanayowakabili wa Kenya peke yake.